Gari la polisi linawasili hapa nje ya mahakama ya Rongo, kaunti ya Migori, likiwa limewabeba mahabusu, wengi wakifika hapa kufuatilia kutajwa au kusikizwa kwa kesi zinazowakabili. Wote wamebebwa kwenye sehemu ya nyuma ya gari hili isipokuwa mshtakiwa mmoja. Mmoja baada ya mwingine wanashuka kwa utaratibu na kuelekezwa ndani ya mahakama. Mlango wa sehemu ya mbele unafunguliwa na mshtakiwa anayejitokeza ni mama mkongwe Risper Ongwena. Inadaiwa ana umri wa miaka 87, ila viungo vyake vya mwili vinakueleza kuwa huenda ni zaidi ya umri huu. Amefika hapa kufuatilia kutajwa kwa kesi inayomkabili. Alikamatwa na kuwekwa rumande mwezi Desemba kwa madai kupatikana na viti hivi viwili vya plastiki vinavyosemekana kuibwa na mmoja wa wajukuu wake ambaye kufikia sasa ametoweka asijulikane aliko. Hivyo hakujumuika na jamaa zake msimu wote wa sherehe. Mahakamani hana hata nguvu za kusimama wima kizimbani anaposomewa mashtaka. Inamlazimu kuegemea. Alijaliwa watoto 10 ila wote wameaga dunia isipokuwa mmoja kwa jina Margaret Anyango ambaye ni mdhaifu pia kihali na mali, asiweze kumlipia dhamana.
Nabaki tu mimi peke yangu. Hata mimi bwana yangu amesaa kufa, mimi hakuna hata kitu, siwezi kuweza, lakini naona uchungu kama mama yangu iko kwa cell.
Atarejeshwa rumande kwenye gereza la Migori akisubiri kujua hatima yake mwezi Februari, wakati kesi inayomkabili ya kupatikana na mali ya wizi itakaposikizwa na kuamuliwa. Mjukuu wake angali mafichoni. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.